Tukifanya kazi pamoja, Mung'aro ajitokeze aseme, Mbeyu, ni nini nini mimi unaona ni wapi siwezi sijafikia, ndo wewe unataka ugavana? Nitamwelezea tufanye hili, tuangalie kina mama, angalia hao madaktari pale Kilifi County, unaenda hakuna daktari, pigia chief officer hayuko, pigia daktari hayuko, hakuna, hakuna vitu vinafanyika. Miradi huko, mradi unaona kama huu wa full scholarship, mimi niko nao kwa sababu niko na basari ile naweza kupanga vile iko
Lakini pia yeye amefanya scholarship.
scholarship amefanya, lakini unajua ni mradi mkubwa sana huu, na wajua pesa za basari. Mimi nilikuwa wa kwanza kuwa chairperson wa basari nikiwa MCA Kibarani, tulikuwa tunalipia zile shule zetu zetu. Huu mradi mkubwa ambao ameuchukua over 2000 students national schools, wajua ni pesa za Kilifi zinaenda nje.
Naam. Beneficial.
Sikuwa tunalipia wale watoto wako within Kilifi, pesa iweze kuzunguka pale, ifike kwa mashule zetu zijenge, uende Malindi High, iende Myeye Secondary, iende Kilifi Township, iende Fumbini Secondary, Mzongoloni, hivyo.
Wasema ule mfumo ambao alitumia kupeana hizi basari wewe hukubaliani nao.
Sikuwa sikubaliani nao, lakini tunasikia hii pesa iliyotumika over 2000 national school. Unajua national school tuko na mbili tu hapa.
Bahati.
Ni pesa zimeenda nje. Pesa zingewekwa zijenge Kilifi. Wajua angelipia hawa secondary hawa hivyo. Angelipia wa day scholars. Ni pesa ingekuwa imeweza kusaidia mashule yetu ya shule ya nini. Huo ni mtazamo wangu na ni mtazamo wengi, nishaka na viongozi wengine. Ni pesa tumepeleka nje ya county. Ingekuwa ni pesa zimezunguka pale, alipie wale wa day school wote, alipie wale wa secondary za Kilifi wote, ni pesa ingekuwa imezunguka pale, lakini tumechukua pesa tukapeleka nje.
Tumemaliza muda, mheshimiwa.
Alafu education is devolved.
Ehe.
ECD education ndio iko devolved. Secondary colleges ni jukumu la mbunge. Asa uchukue mbunge pesa zao zote za basari, kila eneo bunge zinaenda kwa elimu. Kilifi North, mimi naishi Kilifi North, Mheshimiwa Owen anatumia almost 40 saizi milioni ya kupeleka watoto shule because ni jukumu la mbunge. Sasa tuchukua tena pesa za county tuziweka pale kwa elimu tena. Unajua zingekuwa zimefanya kitu nyingine. Sikatai hilo, lakini tunapeleka pesa nyingi nje. Maeneo bunge saba yote yako na basari, ambao ni jukumu ya wabunge walipe basari. Secondary na colleges, that is their mandate. The only education function devolved in the counties is ECD. Ungekuwa saa hizi watoto wanakunwa uji huko, watoto wa shule, hata akienda kununulia ECD kids uniform, wanunulie vitabu, kila kitu ni jukumu la county. Lakini la kulipia national school si jukumu la gavana. Limefanywa, Mvurya amefanya vizuri, but lilikuwa na mpangilio mzuri, lilifaulu. Tunangoja hii tukiangalia vipi litaweza kuendelea. Pengine nitakuja kuzungumza hilo kama itakuwa limefaulu, limeendelea, kwa sababu najua pesa nyingi sana zimeweza kuwekezwa katika huu mradi, na tukiangalia ECD zetu zina furniture, watoto bado wanakaa chini, ambao the devolved function of education in the counties si ECD. June
Tutapigwa na producer wangu ananiambia kwamba muda umeisha.
umeenda.
Bado dakika kama sekunde 30. Tamko lako la mwisho tufunge.
Yes. Tamko langu la mwisho, Kilifi viongozi tuungane.
La mwisho.
Kilifi tufanye kazi pamoja. Wajua ile pesa naweka kwa education. Tumekuelezea education ndio muhimu wangu mkubwa. Naweka kwa education mimi, wabunge wote saba wanaweka, tuko wanane. Alafu gavana anakuja pale juu aweke nyingine, tunaweka pesa nyingi pale pamoja. Alafu nataka mradi wa kuendelea. Wajua ukilipa saa hizi, ushindwe kulipa tamu ijayo, ulipe nyingine, mtoto arudi nyumbani na ni pesa zitakuwa zimetumika tayari. Sasa tunaangalia what is the sustainability agenda in this program. Ni vipi sisi tutaungana? Maana ungekuwa unakaa Mbeyu unalipia watoto wangapi? Kenchango unalipia watoto wangapi? Au wewe unalipia wangapi? Waje tukigawanya hayo majukumu, hii pesa itatumika vizuri. Haya, wacha awe na full school iko na pesa nyingi. 30% ya pesa yake yote ya NGCDF ni education. So ukiona yeye pengine mradi huo, wana sasa amelipia watoto wa Kilifi North wale wa day schools karibu wote. Kuna wengine wanaenda bure.
Sekunde 30 mheshimiwa. Sekunde 30 kichako.
Kwa hivyo mimi kama kiongozi mama wa Kilifi napenda kufanya kazi na kila mama, kila baba, kila kijana. Vijana wakuja ofisini wajaze proposal wapate pesa. Zile pesa niko nazo zimefika saa hizi ni pesa za wamama, vijana, ndugu zetu wanaishi na ulemavu. Viongozi wa Kilifi tuje pamoja, tuwe na ajenda moja, tuweze kukuzana. Kupigana vita, mimi sipigi vita. Mimi ni kidogo ni bofye nihakikishe ni kweli ni embe au mchungwa.
Kwa hivyo uko kwenye debe.
Mimi kama hakutabadilika huu mwenendo nimeuona kwa huu muda, hizi pesa za Kilifi zinazopotea, na saa hizi tunaenda kufanya investigation, pesa tunaenda kufanya investigation. Hiyo tamko langu kabisa, lazima hizi pesa ambazo ni ruma, hatuna uhakika.
200 milioni huku, properties huku, ni pesa za Kilifi. Lazima tujue ni vipi
Mheshimiwa, dakika zangu unazichukua.
zimeweza kwenda vile zimeenda. Kama ni rumor, tutafute investigation ifanywe, tujue ukweli. Ni pesa za Kilifi zimepotea, zimepotea mikononi mwa nani, kivipi? Ni tenda zimekuwa awarded vipi? Procurement ilifuatwa? Maanake inatuhusu, ni pesa zetu. Mimi ni mkato wa ushuru, tena ushuru mkubwa sana. Kwa hivyo inanihusu.
Shukran
Pesa ya Kilifi lazima iende kwa watu wa Kilifi, iweze kutumika vizuri, na hii niko tayari kuungana. Niko na viongozi wengi sasa wako tayari. Tusimame pamoja, tuhakikishe yaliyo ya Kilifi, pesa za Kilifi zifikie Wakilifi wenyewe.
Shukran sana.